Tumepokea ugeni kutoka kwenye shirika la afya la Italy ambalo lina makao makuu yake Nairobi, ambalo linafanyia kazi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Shirika hili limekuwa na mahusiano ya karibu sana na nchi za Afrika Mashariki, na mahusiano hayo hasa wanakwenda kwa ajili ya kugusa na kuona namna gani wataweza kusaidia kuimarisha sekta ya afya. Na kwa sasa tayari wamesema kuwa wana maandalizi ya mradi ambao una thamani karibu ya dola milioni 1.2 kwa Tanzania, mradi ambao utagusa Tanzania bara na Zanzibar, na mradi huo unalenga kuja kuimarisha mifumo ya kiafya hasa ya kimawasiliano pamoja na vifaa, lakini vile vile suala la kuimarisha uwezo wa watendaji kwa maana madaktari na wahudumu ili au wauguzi, ili kusudi tuweze kuimarisha utoaji wa afya katika nchi yetu na mkoa wetu. Kwa hiyo sisi wamekuja kwetu kwa ajili ya courtesy call kuweza kujitambulisha, lakini pia kuja kutambulisha jambo ambalo wanalifanya ambalo kwa hivi sasa wako kwenye hatua ya ukaguzi wa awali, baadaye wataandaa ripoti na wanataraji mwisho wa mwaka huu, kwa maana ya mwezi Disemba, watapata idhini ya kupatikana kwa fedha hizo ili mwakani mwaka 2022 waje kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wa majaribio kwa maana ya pilot. Na mradi huu wa majaribio utakapofanikiwa, watakuwa na nafasi sasa ya kuingia kwenye makubaliano baina ya nchi yetu ya Tanzania na Italy kwa ajili sasa ya kupanua mradi huu na kwenda kwenye hatua kubwa zaidi ya takribani dola milioni 20. Na vile vile wametuambia kwamba mradi huu unataraji kutekelezwa kwa kipindi cha miaka 3, na hili litahusisha vile vile kubadilishana uzoefu. Madaktari au wataalamu wa afya wa Zanzibar watakwenda Italy na wale wa Italy baadaye watakuja kukagua maendeleo ya utaalamu kwa wale wataalamu wa Zanzibar. Kwa hiyo hayo ndiyo baadhi ya mambo machache tuliyozungumza na wenzetu hawa kutoka shirika la kiraia linalotokana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Italy, ambao leo hii wamekuja kwa ajili ya kutuona, na hatua inayofuata sasa wameshatoka kwa ajili watakwenda kuona hospitali yetu ya Kivunge, kukagua uwezo ilionao, vifaa ilivyonavyo, kama ni mfano wa hospitali, na baadaye kuweza kuandaa ripoti hiyo kama nilivyosema.